Nichoma moyo nili joto la homa, Mungu kakupa vyote ulivyostahili kuteleza, nitoka chini mpaka juu, nyuma mamilo umependeza. Uwe, tulia basi mamilo, namtafuta nani hapa stendi na mindoneso ya mapenzi sa chukua situ sosikiza washenza wa kupata.
Yes. Papa. Ambapo vijana hawa wana talanta ya kipekee guys, ambapo tayari naenda kuwakuta moja kwa moja. Ni vijana ambao wamejipanga katika mtaa huu, kama tusemavyo siku zote MACMEDIA KENYA TV Nurturing Talents. Hivyo basi leo tumeweza kujipanga kochokocho. Katika harakati vijana waliniambia kwamba wanataka kufanya nini? Wanataka kunipa kitu inaitwa Kitaa Challenge. Yes. Kumbuka kwamba tuko maeneo ya Kuria sasa hivi ndipo tunapodunda tunadonjo kutoka mtu wangu, okay? Tunaenda kusikiza sauti za vijana wewe. Vijana wamejiandaa maridawa kabisa. Tupo tayari kusikiza umbea wao, udaku wao moja kwa moja kutoka maeneo haya ya Kuria Bwirigi. Watu wanasema kwamba hatuna talanta. Leo guys, leo mnaenda kujionea makubwa. Vijana wana talanta zao. Alafu naona wamejipanga kabisa mpaka na redio, wapo tayari kutupa michano. Guys, maboys, mko aje? Mko fiti? Hey, manze naona umejipanga. Hey, guys, kwanza kabla tuingie kwenye challenge yetu, vijana naona wamejipanga. Kwanza tunataka tujue majina yao. I say, nilikuwa natafuta sana bana. Nataka kwanza mniambie majina, mnipe nyinyi wote ni genge moja ama kila mtu yuko kivyake hapa?
Genge moja tu.
Genge moja. Tu nipe jina lenu kwanza.
Naitwa Giddy Mkombozi.
Giddy Mkombozi. Na wewe hapo?
Mimi naitwa Thomas.
Thomas. Hey.
Redox titration.
Wala la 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 wanze. Zo, nakwambia kutakuwa niko moto. Ngoja tuone vijana wametubebea nini aise, eh? Naona kuna mzinga pale, sio? Ile nini? Radio ile?
Radio.
Alafu na nyinyi hapo? Ngoja kwanza. Sawa. Nataka niwape beat. Fresh. Nani ndo anaanza kuchana kwanza?
Nateleza mimi.
Unateleza wewe. Okay. Naomba nipe nini? Nipe sauti hapo. Nipe sauti hapo. Nipe sauti hapo. Nipe sauti hapo. Msikize ndo tumpe beat. Sawa, fresh. Haya, twende kazi.
Oa, naje sister samani, nipe mgongo geuka nyuma, kuna kodi nataka kusoma mwanzo taloshanichoma moyo nili joto la homa, Mungu kakupa vyote ulivyostahili kuteleza, nitoka chini mpaka juu, nyuma mamilo umependeza. Oa, tulia basi mamilo, namtafuta nani hapa stendi na mindoneso ya mapenzi sa chukua situ sosikiza washenza wa kupata natakija mdachi mwambie hana nafasi, alafu mamilo mi ndo dogo la kontawa na kwako nimepagawa, nasema umenipa dawa.
Yes. Papa.
Okay, ni sawa mamilo, mi bodaboda sikataa, ila sometimes najua
Ise nimekubali sana, nimekubali sana. Sema nimekubali sana. Sema nimekubali sana. Okay. Hii nyimbo hiyo nyimbo imejiita vipi? Umeshawahi kurekodi nyimbo labda maybe?
Amna, sijawahi, ndo natarajia ni kurekodi nafukuzia.
Na uliweza kujua vipi kana kwamba mna kipaji, mna talanta, mnaweza kuimba?
Siku moja nakumbuka nilikuwa shule. Sasa nikaona viboko vimekuwa vingi shuleni sasa.
Aise, ngoja nizire kidogo kwanza. Ngoja nizire kidogo. Ngoja nizire kidogo kwanza. Eti ukafanyaje nini?
Nilikuwa shule sasa nikaona viboko vimekuwa vingi shuleni. Sasa nikaona mbona na kipaji. Unaona, sasa nikaamua kuacha shule nikaendelea na muziki ila bado sijaingia studio niteleze. Naam.
Okay.
Sijapata bado sponsor. Naam.
Hujapata sponsor. Alafu kuna nani tulipokutana kwenye mitandao ya kijamii, kuna vitu kadhaa ulinizungumzia. Kuna vitu kadhaa ulinizungumzia. Sema tu sikufuatilia sana. Sawa. Safari hii ya wewe kujaribu kujituma, maybe utaki urekodi nyimbo, imekuchukua muda gani?
Kama mwaka mmoja hivi.
Kama mwaka mmoja.
Yo.
Na shule umeacha mwaka gani? Na umeachia darasa la ngapi kwanza?
Nimeacha darasa la 8.
Umeachia darasa la 8.
Yeah.
Wewe mwanangu, wewe vipi? Unaenda shule au pia wewe kama mwenzako?
Mimi naenda shule bwana.
Unaenda shule.
Yeah.
Upo kidato cha ngapi au uko darasa la ngapi?
Niko kidato cha 4.
Uko kidato cha 4.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi wewe ni candidate.
Yeah.
Okay, sasa ngoja mimi niulize swali.
Yeah.
Wewe ni mwanafunzi.
Yeah.
Ngoja kwanza nirudi kwa Toma pale. Toma, wewe ni mwanafunzi au pia ushaacha shule?
Shaacha.
Ushaacha shule. Nini kilikuwa kiini cha wewe kuacha shule? Nini kilikuwa kiini cha wewe kuacha shule?
Nilimaliza.
Ulimaliza? Umemaliza kidato cha 4. What's chemistry?
Dogo hauni kweli, dogo hauni kweli hawa. Dogo hauni hawa kweli, eh? Yaani ajia what chemistry hapo ananiambia kwamba amefanyeje? Maliza shule. Hebu tusonge kidogo kwanza wanangu, tusonge kidogo, tusonge kidogo. Sasa nataka tupige gumzo. Nataka mniambie ukweli. Si ndio?
Yeah.
Wewe upo kidato cha nne.
Yeah.
Unatarajia kufanya mtihani sasa hivi.
Sawa.
Jamani, nimesikia hapa anachana vizuri. Unajua kuchana?
Nikikuwa tu naye hapa najifunza naye. Yeah.
Kwa hiyo sema wewe ni mwanafunzi ndio umeingia kwenye crew.
Yeah.
Alafu na wewe Thomas?
Ananifunza, ananifunza.
Anakufunza. Hujaiva.
Hapana.
Ili unaweza kuchana kidogo?
Ah, sijaiva bado.
Kwa hiyo sema kwamba hapa kijana mwenye begi ndio master hapa.
Yeah.
Naam, naam.
Nataka sasa unichanie free. Siweki biti wala cha nini. Nataka utupe michano kavu kavu aise. Nataka utupe michano kavu kavu. Cameraman, naomba unizumie huyu jamaa. Nataka unizumie huyu nini? Huyu jamaa. Sawa? Nataka kufanyeje? Unizumie huyu jamaa. Nataka unizumie huyu jamaa. Nizumie huyu jamaa. Nataka jamaa achane. Cameraman, naomba usonge kidogo. Kama huwezi zoom, naomba usonge karibu. Nataka nisikize. Umesema unaitwa nani?
Giddy Mkombozi wa safari.
Giddy Mkombozi wa hii safari. Haya, ngoja tusikie Giddy Mkombozi anataka kutukomboa na nini. Nataka unipe free, inaitwa free bus. Ni free what? Free, inaitwa free rap, si ndio?
Yeah.
Yenye haina beat na haina chochote ndani yake. Sawa? Naomba unichukulie moja kwa moja afu tujue inakuaje kwanza. Naomba kwanza nikupe hizi gags zangu.
Yeah.
Oa, wanangu we, lazima niweke miwani hapa, eh. Wengi wananiita Presenter Rioba, ukipenda niite MACMEDIA KENYA TV. CEO wa MACMEDIA KENYA TV guys, niwaambia ndoto yetu kubwa ni nurturing talents. Nembo hii hapa, na tunahakikisha kwamba tuna support vijana ambao wako chini na kuinua kwenda juu. Afu wanangu we, kama vile ambavyo nilikuwa nimefanyeje? Nilikuwa nimewaambia kwamba sasa tunaenda kureceive kitu inaitwa michano free without beat, bila chochote. Langu jina wananiita Presenter Rioba. Hii genge hii. Hamjanipa bana jina kamili la genge. Njoo, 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 njoo. Hamjanipa jina kamili la genge. Genge mnajiitaje kwanza?
Genge, genge.
Jina ya genge.
Tunajiita ma best team. Yeah.
Mabeshte team.
Naam.
Okay. Mmebase wapi especially? For example nikitaka kuwapata. Maana leo nimewatafuta sana.
Yeah.
Eh? Mitaa yenu ambao mnatulia ni ipi? Sasa nataka next time tukutane kitaa. Nataka tukutane wapi?
Kitaa.
Kitaa. Yaani nikutane sehemu ambayo mnajua hii ni zizi. Alafu mko timu ya watu wangapi kwanza? Maana leo na nimekutana na watu kama watatu hivi.
Tuko watu kama tano hivi. Kuna jamaa wangu fulani pale anaitwa Damiki. Ya mtaa wa Kanani pale. Sema mimi huwa sipendi kukaa pale Kanani. Ya, ila ukinitafuta mtu wa Bongebo utanipata mtu wa kwanza pale.
Okay.
Yo.
So nataka utuchanie sasa.
Yeah.
Nataka tusikie makeke yako sasa. Sawa.
Naam.
Manake nimesikia una wanafunzi kibao.
Yeah.
Au behind the camera nashangaa watu wamejaa. Nani anaweza rap nyuma ya kamera hapo? Nani anaweza kuimba hapo? Nani anaweza kuimba? Hakuna mtu aise. Haya, tuende kazi.
Sina chuki na mtu. Oya, naja sister samani, nipe mgongo geuka nyuma, kuna kodi nataka kusoma mwanzo tayari ushanichoma moyo, nili joto la homa. Mungu kakupa vyote ulivyostahili kuteleza, nitoka chini mpaka juu, nyuma mamilo umependeza. Oya, tulia basi mamilo, namtafuta nani hapa stendi na mimi ndo ticha wa mapenzi. Sa chukua situ swasikiza washenza wa kupata na takija mdachi mwambie hauna nafasi. Alafu mamilo mimi ndo dogo la kontawa na kwako nimepagawa, nasema umenipa dawa. Okay, ni sawa mamilo, mi boda boda sikataa, ila sometimes najiona mwenye fedha mpaka najinyonga na tai. Wanasema na nyota kali hivyo amishi lamba we kwangu ndio asali swasikiza madawa.
Oya mwanangu, tulia hapo, tulia hapo, tulia hapo, tulia hapo. Ah! Nataka niulize, talanta ipo haipo? Wanangu, talanta ipo haipo? Ah, cha kwanza nirudi huko ehe.
Ipo.
Umesema wewe ni mwanafunzi, umeiga nini tangu kae na mwalimu kwa muda wote? Labda umeiga nini? Umeiga nini?
Oh, tulianza leo.
Ehe. Kwa huwezi kuchana.
Hakuna
Au unataka nimpe mwalimu wako challenge wasikie.
siku nyingine.
Pia wasikie pia presenter ni mkali. Nataka nichane kidogo.
Sema jamaa alikuja leo. Jamaa alikuja leo asubuhi akaniambia, "Oya kaka, naona talenti nzuri ila unaona vipi unaweza ukanifunza?"
Ehe. Mhm. Ehe.
Nikamwambia dogo, ila kipaji hakifunzwi, lakini kama una ndoto ya kuwa msanii vipi unaweza ukawa.
Ehe. Mhm. Okay.
Unaona? So ndo tukaenda hivi nikamwambia dogo, sasa kama vipi unaweza kuchana?
Mhm. Mm. Mhm.
Mimi naweza nikakufanyia marakati nini?
Mhm.
Unipe kipengele basi.
Yanaitwa Giddy Mkombozi.
Mhm.
Unipe kipengele basi ukiweke wazi.
Mhm.
Ya mtu tuende kuteleza hata town vipi, watu wakuona wakujue pia na wewe. Ya tuone kama tunaweza kupata sponsor, kwa sababu hata mimi siwezi nikakusaidia mwanzo sina sponsor na mimi pia. Yo, ndio natafuta tu.
Lakini sasa leo umekutana na watu wanajiita MACMEDIA KENYA TV.
Kenya TV, yeah.
Si ndio? Kazi yetu kubwa ni kufanya nini?
Na kusupport vijana.
Kusupport vijana na nini? Na talanta.
Yeah.
Guys, wanaenda presenter Roba. Sijui kama anaweza kuchana kidogo. Jua anakuwaga mkali pia mimi kivyangu. Ngoja nichane kidogo. Okay, nilijiamini sana nikasema na do, ikabidi niingie mtaani kwanza kusaka talanta. Nimekuta kuna vijana wengi wanapotelea kwenye dawa za kulevya, ila basi sema leo nimekutana nao, kweli talanta zipo. Sema nilidoia kwa sababu nilikosa kunisupport, lakini Mungu kaja akawa support yangu mimi mpaka leo hii nimesimama kwa miguu mbili, mikono nanyosha juu, nasema Mungu asante, niko na vijana, talanta tutashika, mbali tutafikisha.
Anaweza.
Cut it, cut it, cut it, cut it. Kata hapo cameraman.